Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana kwa mara nyingine na shukrani zetu za dhati zikuendewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. So kama bado hujasubscribe, ujue hujatisha bado, ni vyema zaidi kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea video zetu zote. Siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023, Legend Professor Jay ameachia EP yenye nyimbo 4 aliyoipa jina la Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Tunajua sote kwamba Professor Jay ni msanii ambaye ana records kubwa sana kwenye Bongo Flava na ni legend na amewahi kufanya mengi makubwa since way back mpaka leo anazidi kufanya poa sana. Moja ya kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba licha ya ukimya Professor Jay, lakini kwenye kila top 10 ya artists ambao wamefanya poa kwenye digital platform mbalimbali kwa nchini Tanzania, kwa upande wa hip hop huwezi kumkosa Professor Jay. Hii inaleta maana kubwa ya kwamba nyimbo za Professor Jay zinaishi sana na anaendelea kusikilizwa na rika mbalimbali. Professor Jay ameachia nyimbo 4 ambazo zipo kwenye Nusu Peponi Nusu Kuzimu, na katika hizo nyimbo 4 amewashirikisha wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava. Wimbo namba 1 kwenye hii EP ni wa Professor Jay na Walter Chilambo, unaitwa Siku 462, na wimbo namba 2 ni wa Professor Jay featuring Ndela, unaitwa Shemeji Shemeji. Lakini wimbo namba 3 ni Professor Jay featuring Alikiba, unaitwa Calling. Na wimbo namba 4 ni Professor Jay amesimama mwenyewe, unaitwa Hayakuhusu. Hizi nyimbo zote ambazo nimekutajia hapa za Professor Jay bado ametoa ni audio, hakuna video, nyimbo zote zina audio tu. So watu waendelea kusubiri waone itakuwaje. Je, video itatoka lini? Ila I think wimbo wa yeye na Walter Chilambo una kama mwezi mmoja tangu umetoka, lakini kuna hizi tatu zingine, hizi ndo news kabisa. Baada Legend baba na kiongozi Professor Jay kuugua kwa muda mrefu, walio wengi tulipiga goti na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kurudi kwa hali yake ya kawaida na atuletee nyimbo zingine zenye ladha tofauti ambazo tumezoea kuzipata kutoka kwake, na hatimaye Mungu alisikiliza kilio chetu kwa asilimia nyingi, na kwa sasa baba ameamua kutuletea hii hapa. Ni nzuri sana endapo utaenda kuisikiliza hii EP, mimi naamini utaenjoy sana kwa sababu ina madini ndani yake, na unajua Professor Jay ni moja kati ya wasanii ambao hajaacha kuleta zile nyimbo ambazo zina ujumbe ndani yake, yani nyimbo ambazo zinaleta ujumbe halisi wa maisha ya binadamu. Kupitia hizi ngoma ambazo ameachia, kwa sasa nikitazama kwenye upande wa YouTube, kama nilivyokuambia, Professor Jay featuring Walter Chilambo Siku 462 aliachia mwezi mmoja uliopita na hadi sasa yaona views 268,000. Lakini katika zile exclusive za leo kuna Professor Jay featuring Ndela Shemeji Shemeji ambayo yenyewe ina 2800 views ndani ya masaa mawili. Kuna Professor Jay featuring Alikiba Calling ambayo kwa sasa ina views 17,000 ndani ya masaa mawili. Lakini kuna Professor Jay Hayakuhusu ambayo ina masaa mawili kuna views 3,200. Ngoja nikujuze nyimbo 12 za Professor Jay ambazo zina views wengi kwenye YouTube. Hizi ni most popular videos kutoka kwa Professor Jay. Wimbo namba 1 ni wimbo aloimba na msanii Diamond Platnumz, Professor Jay featuring Diamond Platnumz, unaitwa Kipi Sijasikia. Official video ina views milioni 10 na ina miaka 9 kwenye YouTube. Lakini wimbo namba 2 ni Zali la Mentali ambao Professor Jay amemshirikisha Juma Nature, una miaka 10 kwenye YouTube na una views milioni 7. Wimbo namba 3 ni Professor Jay featuring Ferooz, Nikusaidieje, ambao una views milioni 5.3, una miaka 10 kwenye YouTube. Wimbo namba 4 ni Professor Jay featuring Harmonize, unaita Yatapita, una views milioni 4.1 huku ukiwa na miaka 5 kwenye YouTube. Wimbo namba 5 ni Professor Jay, unaitwa Utaniambia Nini, una miaka 2 huku ukiwa na views milioni 2.1. Wimbo namba 6 ni Professor Jay featuring Jose Chameleone, Ndivyo Sivyo, una miaka 10, una views milioni 2.1. Professor Jay, wimbo namba 7 ni Professor Jay featuring Sholo Mwamba, Kazi Kazi, una milioni 2 ukiwa na miaka 7.
Lakini wimbo namba 8 ni Kibabe ambao official video ina 781,000 huku ikiwa na miaka 6. Na wimbo namba 9 ni Professor Jay Kikao cha Dharura official audio na 725,000 ikiwa na miaka 5. Wimbo namba 10 ni Professor Jay featuring Mr. T Touch Pagamisa official video ina views 579,000 ikiwa na miaka 5. Wimbo namba 11 ni Professor Jay featuring Mwana FA Jukumu Letu, una miaka 10 kwenye YouTube na una views 578,000, huku wimbo namba 12 ikiwa ni Professor Jay featuring Ruby Vunja Mifupa official video ina views 491,000 huku ikiwa na miaka 5. Hizo ndo nyimbo 12 za Professor Jay ambazo zina views wengi sana kwa YouTube. Zingatia kwamba wimbo namba 1 kwenye orodha hii ni wimbo alomshirikisha Diamond Platnumz ukiwa na miaka 9 na una views milioni 10. Na hatimaye mwaka 2023 amemshirikisha Alikiba. Ni almost miaka 12 imepita ndo amekuja kumshirikisha Alikiba Professor Jay. Sasa itakuwaje kwa upande wa ngoma yake na Alikiba? Je, itaweza kupata mapokezi mazuri na makubwa kama haya alopata kwa upande wa yeye na Diamond Platnumz? Mpaka sasa hivi bado naona katika hizi ngoma 4 ambazo Professor Jay ameachia, wimbo wake yeye na Alikiba ndo ambao unakimbia kwelikweli. Masaa mawili, views 17,000. Tujui kama wakija kuachia official video au hii audio inaweza ikafanya makubwa gani kwenye ulimwengu wa streams au views kwenye upande wa YouTube, kwa sababu licha ya nyimbo hizi kuwekwa kwenye YouTube bado zinapatikana kwenye digital platform zingine, so unaweza kwenda kuangalia au kusikiliza nyimbo hizi za Professor Jay. Licha ya kuachia kazi, bado Alikiba anazidi kuonekana mwema sana kwenye ulimwengu wa wanamuziki hapa Bongo na mfano wa kuigwa, kwa sababu amekuwa akitoa support mbalimbali kwa wanamuziki wenzie, haswa pindi wanapokuwa na shida, kwa sababu juzi tu tulimuona kwenye jambo la Professor Jay, kipindi Professor Jay akizindua foundation yake. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao walionekana pale Mlimani City, alitokea kuja kumsupport Professor Jay na akafanya jambo la kingwana sana kwa kuchangisha pesa, ambapo ye mwenyewe na record label yake ya Kings Music aliahidi kutoa taslim shilingi milioni 5 juu ya kuichangia foundation hiyo. So hii ni good news kwa wapenzi wa burudani hapa nchini na nje ya nchi pia. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Professor Jay ameachia kazi mpya na ndani yake kuna kolabo tatu: kolabo ya yeye na King Kiba, kolabo ya yeye na Walter Chilambo, kolabo ya yeye na Ndela. So unaweza kwenda kusikiliza ili uweze kuenjoy zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.